Sasa si nimesema mapema mchana? Muwafikishie habari, na kama wanataka kujua waulize wale walikuwa na bunduki hapa. Nyinyi mnanielewa? Ni namna hiyo. So tafadhali waheshimiwa, nyinyi mumeniuliza hapa ya kwamba bado kuna watu wanasumbuana huko. Please, mwende muwaeleze mapema. Maneno imefika na bunduki warudishe. Bunduki ni ya kulinda mali na maisha ya wananchi ikitumiwa na askari. Kuna watu wanajifanya ati wanachunga ng'ombe na bunduki. Hakuna ng'ombe itachungwa na bunduki. Tafuta fimbo, kata miti, chunge ng'ombe yako. Bunduki ni mali ya serikali, ni mali ya askari. Tumeelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Si tunataka watoto wetu wasome, tufanye biashara, tufanye maendeleo, tuendelee na kilimo na ufugaji, Kenya isonge mbele. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mimi niliwaeleza ya kwamba Kenya ile ingine watu wanafanya biashara kwa stock exchange, na niliwaambia kuna tofauti mkubwa kati ya stock exchange na stock theft, si ndio? Niliwaambia hii stock theft ni ya ujinga, ya kuletea sisi maafa, ya kuletea sisi umaskini, ya kuletea sisi hasara. Mimi nafurahi sasa sehemu hii mambo ya stock theft imeisha. Mimi sasa nawaambia hii Januari tunauza hisa ya kampuni ya Kenya Pipeline. Kujeni sasa mnunue shares ile stock exchange, kwa sababu mmewachana na hii stock theft. Sasa kujeni tufanye stock exchange na Wakenya wengine wote. Mko tayari? Na tumesema itauziwa kila mtu, hata mtu mdogo, hata kama uko na shilingi 200, 300, kuja nunua. Ndio saa ile tunatangaza profit, wewe uko ndani huko unachukua yako, unaenda unaendesha maisha yako. Tumeelewana? That's what we want to do. Mimi nawashukuru maaskofu wetu kwa sababu ya kupanga ile kazi yote imefanyika hapa. Sio rais ama Murkomen ama askari, Mungu ndiye ametuwezesha. Kwa sababu hata na huko mbele tulikuwa na rais, tulikuwa na mawaziri, tulikuwa na askari, lakini haiwekuwezekana. Mungu ametufanyia hii. And I proudly say ya kwamba we thank God that today we have peace in this region. Tuko na sehemu zingine, tuko na sehemu za Meru, tuko na huko Ang'ata Baragoi, tuko na sehemu zingine za Kenya ambazo bado tuko na changamoto. We are going to make sure that we stabilize this country. Vile mimi nimesema, hii Kenya tutaibadilisha kwa mambo matatu ya muhimu. Infrastructure, kujenga mabarabara, kujenga airport, kujenga seaport. Jambo la pili, tutazalisha umeme ya kutosha ili tuweze kuendesha viwanda na kubadilisha uchumi wetu. Jambo la tatu, transformation ya kilimo, tuhakikisha kwamba irrigation inakuwa katikati ya kuzalisha chakula na exports ya nchi. Lakini nimesema vile vile haya mambo matatu hayawezi kufaulu kama mambo matatu mengine hayajatimia. Jambo la kwanza ni amani kwa taifa letu la Kenya. We must have peace and tranquility in Kenya for us to be able to transform this nation. Jambo la pili, lazima wananchi wa Kenya wapate elimu na masomo ya kutosha ndio wachangie na mbinu ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na ya tatu ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka interest ya Kenya mbele ya interest ya watu binafsi Ama jamii ama ukoo, tujue ya kwamba sisi wote we must